Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba tu ni kusalimia hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya. Nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze peupe vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kabla tutamatishe hii kanda, kwa sababu naileta chini ya dakika 10. Ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa wapi? Niandikie katika sehemu ya maoni, unifahamishe tu ni taifa lipi ambalo upo. Kama ni taifa la Kenya nifahamishe ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka, ili kujua watazamaji wetu wanatutazama wakiwa maeneo gani. Happy Madaraka Day 2025. Najua kuna sherehe ambazo ziliweza kushika kasi katika maeneo mbalimbali humu nchini, na wengine walienda kufanya kazi tu, wengine wakaenda kuhudhuria ibada kanisani. Ni sawa, ila tu siku naona inaendelea kukamilika. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Siasa, nimeshindwa kuelewa mtu mmoja ambaye amekuwa kwa siasa kwa muda mrefu. Yeye fikra zake ni zipi wakati yupo mahali fulani na anageuka? Ni kipi hiki ambacho nazungumzia? Rais William Ruto aliweza kutumiwa ujumbe mkali asiyotarajia kutoka kwa rafiki yake akiwa katika kaunti ya Homa Bay wakati wa sherehe rasmi za Madaraka Day. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kuna kanda naomba kuiweka hewani ili tusikize, kisha baadaye tutakuwa tunafanya uchanganuzi moja kwa moja. Kabla nizame kwa undani, naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, kuna alama ya kidole hapa chini. Tukabidhi like kwa kubonyeza hiyo alama katika kanda hii. Bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi like katika kanda hii. Na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscribe, asante, barikiwa. Na yule ambaye ameandikiwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sasa viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria sherehe ya kusherekea Madaraka Day, sherehe ambayo iliweza kuandaliwa katika kaunti ya Homa Bay. Cha kushangaza zaidi, rafiki mpya wa kisiasa wa Rais William Ruto aliweza kutuma ujumbe mkali kwake ghafla. Naomba tu tuweze kusikiza vile Raila Odinga alizungumzia Rais William Ruto kuhusiana na fidia. Tusikize.
I saw that during the prayer breakfast recently this week, there was apologies that were being made, the speaker and yourself, which is wonderful as a first step to reconciliation. You have had several challenges, and even last year they were on the streets, the Gen Zs. But then there's issue of people who were injured, some people who died during that time. I want to today to say that we should do compensation, families of those who died and those who were injured, so that we can have a closure to this chapter of our national history.
Sauti hiyo ni ya Raila Odinga. Najua tu hata Rais William Ruto hakuwa anatarajia Raila Odinga anaweza kutoa matamshi ya aina hiyo, kwa sababu aliweza kumuomba ya kwamba yes, Rais William Ruto na spika wa bunge la kitaifa, nyinyi wenyewe mliomba msamaha wa Kenya na vijana wa Gen Z, lakini hiyo haitoshi, lazima wakabidhiwe fidia, yaani walipwe, kwa sababu kuna familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao wakati wa maandamano yaliyofanyika mwaka jana wa 2024, wakati walikuwa wanalalamikia mswada wa pesa wa 2024-2025. Sasa akaomba serikali kuhakikisha kwamba msamaha hautoshi, ila tu fidia iweze kuwekwa ili familia zile zilipwe. Hiyo ndiyo njia moja ya kuhakikisha ya kwamba mumeomba msamaha, sio msamaha wa kutumia mdomo. Ikumbuke kwamba Wiki jana ni wiki ambayo Rais William Ruto aliweza kutumia fursa wakati tulikuwa na maombi ya kitaifa, akaomba vijana wa Gen Z waweze kusamehe serikali ikiwa imewakosea. Tusikize.
To our children, if there is any misstep, we apologize. Friends, our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything.
Umesikiza mwenyewe. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the meaning that is behind ODM party leader Raila Odinga's sentiments politically. Matamshi ya Raila Odinga yanamaanisha nini? Point number 1. Raila Odinga is expected to emerge politically again. Wakati Raila anaanza mashambulizi ya kisiasa kwa serikali, mutarajie kuibuka tena kisiasa. Wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba huenda Raila Odinga atastaafu kutoka kwa siasa, forget about it. Kuna wale ambao walisema baada ya Raila Odinga kuingia katika serikali huenda anyamazishwe asiongee chochote, lakini vile aliweza kuzungumza kwa sauti ya juu akiwa katika sherehe ya Madaraka Day katika kaunti ile ya Homa Bay ni ishara tosha kwamba huenda sasa aweze kujitokeza tena kisiasa. Kwa hivyo hawezi kunyamaza, hawezi kustaafu vile wengi wanatarajia. Point namba 2, matamshi ya Raila Odinga yanamaanisha nini? Raila Odinga can't be silenced politically. Sorry. Hawezi kunyamazishwa kisiasa. Wale baada ya yeye kusema ya kwamba hayupo katika serikali, licha ya waandani wake kuwa katika serikali, kwa sababu kuna baadhi ya mawaziri ambao walitoka chama cha ODM wakavuka mpaka wakaingia serikalini. Raila Odinga, wengi walisema sasa hata laumu serikali, licha ya yeye kuwa katika serikali hiyo ya broad-based government kupitia watu wake ama wandani wake, haimaanishi hawezi kuzungumza. Lazima ataendesha siasa zake rasmi, kwa sababu ni uwanja ambao ameuzoea kwa muda mrefu. Kwa hivyo kufikia sasa Raila Odinga yeye anaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba hayupo serikalini. Tusikize.
It's ongoing discussions between the government of China and the government of Kenya, but I'm not part of the government. Therefore, I'm only concerned about mutual relationship.
Na kuna swali ambalo ningependa kuuliza. Je, unaamini siasa za Raila Odinga kwamba hayupo serikalini na anaendelea kuishambulia serikali? Je, unaamini kwamba Raila Odinga hayupo serikalini? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Bye bye for now. If you have not subscribed, na kuomba tu kaweze kusubscribe, bonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe ili kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote wakati tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, tukutane in the next video. Bye bye ladies and gentlemen, be blessed by our super big love Salah Haven.